Haki kutendeka. Kuzuia haki, kuchelewesha haki ni kupoteza haki. Kwa hiyo hata ikija kutokea Lissu amepewa haki kule ndani amekaa siku 97 na zingine wanaongeza, atarudi hapa na siku 100 na kadhaa. Kule ndani sio hotelini. Hata wakija kumwachia hawawezi kurudisha siku zake 100 na kitu au 200 ambazo watakuwa wamempotezea wakiwa wamemshikilia. Ikumbukwe kwamba hii sio kesi peke yake. Chini ya utawala huu mwenyekiti Mbowe alikaa ndani miezi 8. Mwenyekiti wa chama hicho hicho miezi 8 kwa kesi ya uongo. Na sasa mwenyekiti wetu kwa miezi 4. Hii ni hofu ya kuogopa no reforms no election. Na sisi hatukati tamaa. Na huko mbele tutatoa mwelekeo mgumu zaidi kwenye no reforms no election. Haijafika mwisho. No reforms no election. Tutatoa mwelekeo mgumu zaidi na tunajua wananchi wataunga mkono siku zijazo za hivi karibuni. Jambo la mwisho, wanachadema na viongozi wetu wote tunawashukuru. Wapo wakina Sugu wametoka kule mikoani, viongozi wa mikoa Singida tumewaona, Kagera tumewaona,
Na wengine wa Singida wamezuiliwa nje, wako tumewasalimia.
na wengine wa Singida wamezuiliwa nje. Mwenyekiti wetu akina mikoa karibia yote nimewaona hapa, wako hapa, tunawashukuru sana. Dodoma mwenyekiti Manyanya nimemwona, watu wa Mbeya tumewaona, Baba Boni kutoka kila sehemu tu wamekuja, wako hapa, tunawashukuru sana. Muendelee kuwa resilient, tutashinda, tutashinda, tutashinda kwa sababu tuko kwenye haki na tunajiamini. Wanaopambana na sisi ni waoga, hawatumudu, hawana hoja, wameshindwa kuongoza nchi, na ndiyo sababu ya kufanya haya wanayoyafanya. Kesho tukutane Mahakama Kuu, mapambano yanaendelea. Peoples, no reforms. Asanteni sana na Mungu awabariki.